Kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, "Sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja." Hilo ndilo neno la Bwana.
Sheria moja alimjaribu Yesu akamuuliza, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Neno la Bwana. Wapendwa wana familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Tunayo furaha kubwa sana siku ya leo ambapo tumewaweka wapendwa wetu mikono au katika mikono ya Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki yale ambayo wao wenyewe wametamani kuyatekeleza mbele yake. Na kama vile tunavyojua, ndoa si jambo geni sana katika jamii zetu. Ni moja kati ya sakramenti saba, na jamii inatambua sana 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 sakramenti hii ya ndoa. Na kwa kanisa tunaita hii ni sakramenti, lakini kwa wenzetu ambao ni madhehebu mengine, wao wanasema ni mkataba. Wanasema ni mkataba, lakini mkataba pia kwao unaweza ukavunjika muda wowote ule, na ndio maana mtu anaweza akaoa ndoa moja, baadaye akaona kwamba hajapendezwa na wewe, anakuacha, anaenda kuoa mwanamke mwingine, akiona naye pia hajapendezwa naye, anamwacha, anaenda kuoa mwanamke mwingine. Kwao ni mkataba, mkataba unawekwa na kutoweka. Kwa Kanisa Katoliki hiyo haipo. Kwetu sisi ni sakramenti. Sakramenti ina neema zake. Ukishafunga sakramenti hii ya ndoa, kuna mapato au neema na baraka zake zinapatikana kwenye sakramenti. Kwa hiyo si jambo la kuchezea wala sio jambo la utani. Na kanisa limefanya hivi ili liweze kulinda heshima. Huwezi ukamtumia mwenzako na ukamwacha bila sababu. Kwa namna hiyo ni kwamba katika sakramenti kuna kuvumilia. Unapoishi na mtu ambaye si wako, una kila sababu ya kumvumilia, kama vile Mwenyezi Mungu anavyotuvumilia sisi. Nawe mwanamume una kila sababu ya kumvumilia mke wako, kwa sababu hamjazaliwa kwa baba mmoja wala mama mmoja. Kila mmoja amezaliwa huko alikotoka. Mmekutana na mara baada ya kukutana mkakubaliana kwamba tutaishi mpaka kufa. Kwa hiyo habari za kuachana hazipo, japo baadhi ya ndoa zinaachana zenyewe. Zinaachana zenyewe, lakini kanisa bado linatambua kwamba ni sakramenti. Hata kama ukimwacha mkeo kwa kumtelekeza, bado masakramenti hutayashiriki, kwa sababu kanisa halijatambua wala halijatengua uhusiano wenu mlioweka mwanzo. Najua katika sentensi hii au maneno haya mara nyingi au maandiko haya yanawakwaza sana baadhi ya Wakristo kuona kwamba mbona wenzetu wanaachana, sisi kwa nini tusiachane? Ndio maana nimesema tofauti yake na yake na yao ni kwamba sisi tunaweka sakramenti, wao wanafanya maagano. Amani, upendo na ushirikiano, lakini yote yanakuwa chini ya mwamvuli mkuu wa uvumilivu, ambao utakuimarisha wewe katika kupata neema Namna hiyo unashindwa kumvumilia. Lakini ukigundua kwamba mwenzako ni wa tofauti, una kila sababu ya kumvumilia, ili muweze kuchukuliana mapungufu yenu na muweze kufika mbele ya Mwenyezi Mungu mkiwa na mikono safi isiyo na hatia. Na kwa namna hiyo kwamba tukitambua hayo, mwanamume lazima ukae chini utambue kwamba hakunaga mwanamke ambaye anaolewa na mwanamume ambaye ni mdhaifu. Hamna. Wanawake wengi wanakwenda kwa wanaume ambao wanaume wenye nguvu, ili walete maana ile ya uhalisia ya ulinzi. Mwanamke anaolewa kwa sababu ya kutafuta ulinzi, na ndio maana anasema mimi ni mke wa fulani, mimi ni mtu wa fulani. Tafsiri yake ni kwamba asiguswe, asidharauliwe, wala asipuuzwe. Ndio tafsiri yake. Na hata kwenye jamii zetu huko, ukija ukampiga mke wa mtu bila sababu yoyote, una mashtaka unalo. Lakini ukimpiga tu binti ambaye hana mwelekeo huko mtaani, wanasema bila shaka walikuwa na mahusiano, sasa mahusiano yameisha, ndio kupigana, ndio kuachana kwenyewe huko. Lakini ukimpiga mke wa mtu ni tatizo. Hata kumjibu vibaya mke wa mtu ni tatizo. Kumkosea mke wa mtu ni tatizo. Jamii haitakuelewa, watakuuliza ni mkeo, ni wa kwako? Kumbe mwanamke anakwenda kwa mwanamume kwa sababu ya kutambuliwa, atambuliwe yeye anamilikiwa na mtu fulani, anamilikiwa na mtu fulani. Kwa hiyo una kila sababu kama mwanamume ufanye jitihada zote za kumlinda mke wako asidharauliwe, asipuuzwe. Na heshima hii ambayo unampa mkeo, mwisho wake inakuja kwako, kwamba huyu ni mke wa fulani. Sema mke wa Lidhiga ndio huyu, kwamba sasa umempa heshima anayostahili. Kwa sisi wanaume tuna kila sababu ya kutengeneza mazingira ya kuwaheshimu sana wake zetu, kusudi mara baada ya kuwaheshimu, heshima ile irudi kwetu. Heshima ile irudi kwetu ni jambo la maana sana katika jamii. Usipomheshimu mke wako, heshima haitarudi. Haitarudi. Kwamba sasa mtoto wetu sio kwamba ameolewa, sasa ameoa. Ndio tafsiri yake. Kwamba anajitegemea mwenyewe sasa. Kila kitu anafanya mwenyewe. Kila jambo analiamua mwenyewe. Kwa namna hiyo mwanamume anakuwa bado pale hujasimama kama mwanamume. Kumbe ulinzi. Unapoenda kulala jioni, basi wewe uwe wa mwisho kufunga mlango. Wewe ndiye unayefunga mlango. Hakikisha kwamba nyumba iko salama, watu wote wameingia ndani. Baadaye ndiye baba unafika, unafunga milango, unaenda na wewe kulala. Lakini sio mwanamume ambaye analala saa 12, milango iko wazi, mwanamke ndio anakuwa wa mwisho kufunga mlango, kila siku anafunga yeye. Kwa hiyo kuchelewa kufika nyumbani ni namna fulani ya patrol. Unachelewa kufika nyumbani, una patrol, unaangalia, je, usalama upo? Usalama upo? Sio saa 12 tu uko ndani, mihangaiko yako unafanyia saa ngapi? Lakini pia usichelewe kurudi. Saa 9 wanakuuliza vipi, unasema nilikuwa nafanya patrol. Kwani wewe polisi? Walau saa 4 hivi, usichelewe sana. Na anapokuuliza kwamba uko wapi, mwambie ulipo. Usimdanganye. Sema ulipo, kwa sababu saa hizi hakuna sababu yoyote ya kufichana. Kufichana kitu gani? Kipi asichokijua? Wewe sema ulipo, hata kama uko pabaya, wewe sema mimi niko sehemu fulani. Lakini baada ya nusu saa nitatokea nyumbani. Kama ukichelewa baada ya nusu saa, toa taarifa pia. Baada ya saa 1 nitachelewa. Lakini ukiona nakusumbua sana, mwite na yeye mwenyewe, mwambie samahani, siko sehemu mbaya, ukiweza njoo. Ukiweza njoo. Kujijengea tafsiri ya uaminifu. Lakini unamwambia niko sehemu fulani, anafika mpaka pale, haupo.
Alafu baada ya nusu saa unatokea kusikojulikana. Atakuvumilia kwa sababu ni mume wake, lakini tayari ulishaweka doa. Ulishaweka doa. Kwa hiyo jenga utaratibu mzuri unakopatikana na upatikane kweli, itakutengenezea heshima sana. Kuna nafasi fulani fulani ikiwezekana mnatoka pia, kwa sababu ndoa pia, mpendwa, sio gereza. Kusema kwamba muweke mwenzako kifungoni sio gereza, sio gereza. Mpe mwanamke nafasi yake, ashirikiane na marafiki zake ambao anaamini kwamba katika hao pia anapata baraka na neema na furaha. Mwache kidogo atwange umbea pia, kwa sababu usipompa nafasi ya kuongea na marafiki zake ataongea na wewe, muda unao, muda unao. Kwa unamwacha kwa nafasi moja au mbili, atwange umbea na washiriki wake, alafu kusudi ya kupunguzia wewe mizigo, kwa sababu usipompa nafasi, ukirudi tu kabla ya chakula ataanza kukusimulia umbea. Mwanamume na umbea wapi na wapi? Yaani ukae chini usutwe na wanawake, wanaume wamekuzunguka, wanakusogodoa. Kwa hiyo muda fulani unamwachia aongee, ajitawale, na pia mpe uhuru nyumbani kwako, kwa sababu nyumba ile ni ya kwenu au chumba kile ni cha kwako, lakini kwa sasa ni cha kwenu. Mpe uhuru, anaweza kafanya ambapo pengine havikupendezi, mvumiliane. Msipovumiliana inakuwa ni changamoto. Jambo dogo sana linaweza likasababisha mambo makubwa. Tunapojitambua na kujiweka pamoja, tutambue kwamba tunajiweka chini ya mwamvuli wa Mungu. Maisha ya ndoa kama vile ilivyoanzishwa na Mungu mwenyewe, na sisi pia tuna kila sababu ya kukaa pamoja kumuuliza Mungu, nifanye nini juu ya mtu huyu uliyenipa? Sio ufanye nini juu ya mtu huyu aliyekupa. Muulize Mungu, kwa sababu kuna wakati unaweza ukashangaa unampendeza, kumbe unamkera. Kuna wakati unafikiri unamkera, kumbe unampendeza. Unaweza ukaenda dukani ukanunua kitenge kizuri sana, kizuri sana, kwa macho yako kama mwanaume unaona kitenge ni kizuri sana, ukampelekea, atakwambia umeamua kuniletea upande, upande mwingine uko wapi? Wewe hujui kama vitenge vinakuwa vitatu. Upande kingine kiko wapi? Nionyeshe. Ugomvi unaua. Kwa hiyo ikiwezekana, toka naye, nenda naye, hata kama ni dukani, naenda kanunue, au unaweza kanunua akakwambia kwamba mbona hiki cha mwaka 2019 kimepitwa na wakati. Mwenyewe umejitutumua, umefunga na kufunga kutafuta kitenge, anakwambia kimepitwa na wakati. Kwa sababu ndoa itayumba kushoto, itaenda kulia, itaenda kushoto, utahama barabara. Kumbe kinachotakiwa ni kwamba mchukue huyo ndiyo awe begi lako la upande wa kushoto, kama vile ulivyokaa. Begi zote zinakaga kushoto. Ukimwona mtu anaweka begi kulia, ujue anatumia kushoto. Begi zote zinakaga kushoto, kusudi mkono wa kulia ufanye kazi ya kuchomoa hela zilizopo upande wa kulia. Ndio tafsiri yake. Kwa hiyo hakikisha kwamba begi lako unatembea nalo, na hakikisha kwamba begi lako kama ni unatembea nalo ni zuri, lina kitu. Hata kama mnatoka out kidogo, hakikisha kwamba unamwachia kisenti kidogo, shika hii hapa 40,000, 50,000, kilinda mfuko. Anaweza akajitokea akajikwaa, atashinda hata kulipa. Lakini ukisema kwamba ushike wewe kila kitu, utatoweka, utagongwa na gari barabarani, afu yeye hana nauli, itakuwaje? Atatoaje taarifa polisi? Atatoaje taarifa polisi? Kumbe kinachotakiwa ni kwamba weka begi lako likae sawa, na hakikisha kwamba kuna kitu ndani ya begi. Mpe nguvu mwanamke, usimdharau. Ukianza kumdharau ukamwona kwamba huyu si wa kawaida sana, hakunaga mwanamke wa kawaida huyo, hamnaga. Hata kama ukimwona binti ana sura mbaya ukadhani kwamba ni wa kawaida sana, imekula kwako. Na wanaume hatushindanagi na wanawake. Tukishindana na wanawake tunaumiaga sisi wanaume, tunaumiaga sisi wanaume.
Kwa usimpuuze, mchukulie ni sehemu yenye thamani. Mchukulie mtu ambaye unaamini kwamba katika yeye ndio unaishi. Ukimdharau tu imekula kwako, imekula kwako. Kwamba jamani, huyu ndio business, marafiki wengine sio marafiki. Usiwatambulishe watu marafiki zako, au usiwatambulishe watu mkeo. Wewe waache, mwache mwanamke atumie akili yake. Sio unafanya kazi ya kujitetea. Amepigiwa simu na mtu ambaye kimsingi labda alisoma naye shule ya msingi, wewe ndio unajibu, unajipotezea muda bure. Una kazi za kufanya, mpe nafasi, kwa sababu leo utamlinda wewe, upo utasafiri, ajitetee mwenyewe. Wewe sio msemaji wake, wewe sio msemaji wake. Kwa hiyo nakupa kodi tu, nakupa kodi kusudi usife na pressure, usife na pressure. Uzuri wa mwanamke usikutishe, usikubabaishe. Kama kaamua yeye kukupenda ndio hivyo hivyo kakupenda. Usije ukafikiri kwamba kawapenda wengine au kakuacha wewe. Mpaka kaamua kweli. Sasa wewe sio mlinzi katika maana kwamba sasa mpaka unashindwa kuelewa. Kidogo tu unambana, unambana. Ukimbana sana itakuwa ni shida sana. Mtu akitaka kutapika usimbane koo, atakutapikia. Na matapishi pia yataenda mbali. Kwa hiyo mpe nafasi, ukitambua kwamba yeye ana akili zake timamu na ana uwezo wa kukutunza, kukulea. Kuna baadhi ya mazingira ambayo tunaingia katika radha ya kutafuta fedha, wakati mwingine tunajiingiza kwenye makundi ambayo sio sahihi. Mara baada ya kufunga ndoa tunaamini kwamba tumefanikiwa. Ndoa sio kufanikiwa. Utambue kwamba bado una kila sababu ya kukaa chini, kutunza na kukaa na mke wako. Kama anakupotezea muda, mpe muda wako kusudi naye pia atumie muda wake kwa ajili yako. Usijiingize katika makundi ya kuanza kubeti, kutafuta pesa zisizokuwa halali. Hiyo pia itakuletea matatizo makubwa na itakufilisi vibaya mno, matokeo yake hutapata faida yoyote. Fanya kazi, tafuta hela kiadilifu na kwa upendo mkubwa, tumia hela yako. Tumia hela yako. Punguza safari za kwenda kwenda kwa shangazi, kwa mjomba, punguza hizo safari. Ukishakuwa mtu mzima, unaendaje kwenda kusalimia salimia mashangazi muda wote? Unapata wapi muda? Mbona huo muda wenzetu tunautafuta tuupati? Wewe mwenzetu muda unapata wapi? Unapata wapi huo muda? Unashangaa baada ya wiki moja kwa shangazi, wiki ya pili kwa shangazi mkubwa, wiki ya tatu kwa mjomba, mnamaliza kwa wajomba. Baadaye unafika mahala ambapo unatumia pesa nyingi, unawasaidia watu ambao kimsingi wanaweza kaishi bila hata wewe, wanaweza kaishi bila hata wewe. Punguza muda wa kuzunguka zunguka kutafuta vitu ambavyo kimsingi havina tija yoyote. Kaa chini, kaa na mke wako, zungumza naye. Kama kuna vitu vya kufanya vianzie pale nyumbani. Mimi nawashangaga sana wanaume, nawashangaga sana. Unazurura kwenda kulipa vikoba wapi? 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 Wanaume wenzako wanapopatikana haupo. Mwanamume anatakiwa kupatikana kanisani, haupo kanisani. Mwanamume anatakiwa kupatikana baa kama una guru, haupo baa. Mwanamume anatakiwa kupatikana kwenye magari, haupo kwenye magari. Sasa mwanaume uko wapi? Wanakutafuta mtu upatikane. Unamwacha mke wako anakosa ulinzi, anakosa ulinzi. Nirudi kwa upande wa pili, kwa dada yetu. Unaingia kwenye familia sasa, familia ya watu ambayo pengine hata kuwahi kufikiria katika maisha yako kwamba utaenda kuolewa na kuishi kwenye hiyo familia. Unapoenda kwenye familia za watu, kuwa mpole, tembea kwa kunyata, usipige makelele. Kwa namna hiyo ni kwamba waheshimu watu wote ambao wako pale kwenye nyumba, hata kama wana mapungufu, hata kama ukiwakuta watu kwenye familia wana vifafa, tunza vifafa. Hata kama ukifika ukawakuta wagonjwa, tunza wagonjwa. Ndio familia yako uliyojiingiza. Kwani sisi tumekuchagulia bwana? Si ulilizika mwenyewe? Na kwa namna hiyo kwamba usiwe sababu ya kuleta magomvi kwenye familia za watu. Ukiona mambo ya kuwezi kaa kimya, ndio maana nasema uende kimya kimya. Ukiona mambo ya kuwezi kaa kimya. Kama mume wako hapatani na ndugu zake, wapatanishe. Mpatanishe mumeo aelewane na ndugu zake.
Kwa sababu huna mume mwingine zaidi ya huyo, labda afe na mpaka kuolewa kwa neema ya Mungu. Kwa namna hiyo ni kwamba inatakiwa upambane naye usiku na mchana, muone kama ni sehemu ya maisha yako. Usitujazie ndugu, hatutakagi ndugu wanaume. Nyumba imejaa ndugu wa mwanamke. Maneno haya akisema mwanamume, unasema mwanamume anagubu huyu, anagubu, apendi ndugu zangu. Niwaambieni sisi wanaume hatupendagi ndugu, na hasa ndugu wa mwanamke hatutakagi, ila tunapenda tu kwa sababu hatuna namna, ni ndugu zetu, ni ndugu zako. Sisi tunampenda baba yako kama yupo na mama yako kama yupo, au mtu aliyekulea afike pale kwa muda, asitawale. Mwisho atakuendesha akili yako. Unakuwa umeolewa na mwanamume mmoja, lakini umeolewa na ndugu zako pia. Wanaanza kukutawala, wanaanza kukutawala. Matokeo yake inakuja kuwa shida sana. Ndio maana nasema mimi kama msemaji tu, msemaji wa wanaume wenzangu, tunakereka sana na hiyo tabia. Unashangaa shangazi yupo, mjomba yupo, wadogo zako wapo, wa kwanza mpaka watatu kwenye familia. Mwanamume anatoka huko akiangalia pale hakuna ndugu yake hata mmoja. Akitoka kazini, matokeo yake anapitiliza moja kwa moja aende chumbani kwenda kulala. Hataki kuonana na kinyago chochote pale nje. Ndugu. Mwisho ataamua kufanya maisha yake anayojua mwenyewe. Pale ndani mnaishi wawili, mmoja mpangaji, mwingine mfanyakazi. Waliokuharibia ndugu, waliokuharibia ndoa ni ndugu zako. Wanaongea mno. Shemeji haonekani. Lakini shemeji ndo anawatafutieni chakula mnakula hapa nyumbani, mnakula asubuhi, mchana na jioni. Asema shemeji, mbona hana muda na wewe? Shemeji mnamtafutia nini? Shemeji yuko busy anatafuta maisha. Hawana mpango na kutafuta maisha. Hawezi kukuonya, kukuambia kwamba mke wangu tufanye hiki na hiki na hiki. Hawezi kukuonya. Au hapo umenikosea, hawezi kusema. Ndugu zako wote wanakutetea. Ukianza tu mke wangu sema yeye umeanza gubu wewe mwanaume. Mimi naenda kuongelea wapi? Kwa hiyo waambie unakuja nyumbani tuishi maisha ya kizungu, tuache maisha ya kimaskini. Muulize unakaa siku ngapi? Napeleka taarifa kwa mumeo kwamba anakuja mdogo wangu anakaa siku 4. Hakikisha siku ya 4 na wewe uliyealikwa unaondoka. Wanasemana, wananuniana humo ndani kimya kimya, taarifa zitoki nje. Hakuambii. Akitoka nje kama anatabasamu, unashangaa na kukaribia, kwani kuku kukulisha? Kumbe ugomvi umeanzia ndani huko. Wewe unaishia kuambiwa kwamba kuku kwa nini hukulisha? Anashinda kukuambia ondoka. Anasema utaenda kusemelea kwa ndugu zako kwamba dada yetu anatusema vibaya, hataki sisi tuende tukamwangalie, hataki kufanya hivi. Kumbe maskini wa watu, mwanaume huko humo ndani mkali, ila akitoka nje anakuchekea. Shemeji hujambo, umeamkaje? Uko salama, mswaki umepiga? Kumbe kitu kilikuwa humo ndani. Anatamani anashinda kukuambia, ila anakuchekea tu usoni, anakuchekea chekea, kumbe ni mnafiki, mwongo. Lakini aliyesababisha haya ni wewe mwenyewe. Kama umekuja kwa matibabu sawa, nakuja pale natibiwa, nikimaliza kutibiwa nikipona, au kama sijapona nitaondoka. Tujiepushe na kukaakaa kwa ndugu. Ndoa nyingi mnavunja nyinyi ndugu, nyinyi ndio mnavunja ndoa. Wawe ndugu wa wanaume, wawe ndugu wa mwanamke. Ukikaa nyumbani kwako na mke wako, lazima mwanamke akae chini ajitawale. Anashindwa kujitawala. Anataka kuvaa kipedo, anashindwa kuvaa kipedo, mama mkwe yuko pale. Ukivaa kipedo anaweza kukuchambua toka miguu mpaka kichwani. Cheki miguu yenyewe kama mianzi. Yaani miguu kama vijiti vya kiberiti, mara miguu kama mbu. Yaani wanakusema miguu, miguu, miguu. Ukisema uache kiblouse kakao shuleni, cheki mikono kama shetani. Wanakuchambua ndugu, wanakuchambua, wanakuchambua. Mpaka unasema kwamba hii ndoa nayo sio ndoa. Kama maisha yenyewe ndoa haya, sio maisha. Kila siku unashinda na wigi kichwani. Wakati unajua kabisa kwamba wewe kichwa chako mzee kama nani, kama tango. Lakini inabidi ushinde na wigi kichwani kwa sababu ukitoa kiwigi ni shida. Lakini mwenzako alikupenda na mbicho wako kama tango hivyo hivyo. Lakini ndugu zako huko wanakataa, wanasema mbicho mbona kama tango? Wanakusema. Ukipika chakula unashangaa kila siku chakula hakitoshi. Unapika chakula kama chakula cha msibani, watu 13. Unapika mpaka moyo unauma, mbavu mpaka zinatanuka kupika chakula. Ni sufuria. Wakati Mnatutesa bila sababu. Na haya mambo ndio ambayo nasema yanafika yanavunja ndoa. Unasikia hawana shukrani wale. Hata uwabebe vipi hawana shukrani. Hata uwatolee damu hawana shukrani. Hata uwatolee damu. Kumbe mpendwa, unapoenda mheshimu mke wako kama nilivyosema, lakini pia usimpe kazi za kuzidi. Mke wako hawezi kuwa na kwenye mikono utafikia anafanya kazi za kubeba zege. Akikushika hivi anakuchana. Sasa jamani, utakaa hapo kweli? Mwanamke soft, mikono safi, haina vilimbikizi. Mikono haina vilimbikizi. Haina damu damu humu kwamba alikuwa anafanya kazi ya kushika majembe huko kulima. Inawezekana akashika majembe akalima, lakini si kwa mateso. Sio kwa mateso. Chombo, tunza chombo yako. Na mwamba, mwamba kweli kweli, utokee mwamba. Tumsifu Yesu Kristo. Jitahidi kama mwanamke, jitahidi kuwa na aibu. Uwe na aibu katika maisha yako. Maneno yako unayoyatoa yawe ya stara. Kama ungekuwa mwalimu ningesema kwamba uwe na aiba. Mwalimu anatakiwa kuwa na aiba. Anatakiwa kuvaa vizuri. Anatakiwa kutembea vizuri. Anatakiwa pia kuongea vizuri. Unapoingia kwenye ndoa, wewe ni mwanamke mwenye aiba. Unatakiwa unakuwa na aiba. Na kwa namna hiyo kwamba kuna vitu vingine ambavyo unaamini kwamba hivyo vitakushushia heshima, usivifanye. Usivae kaptula kwenda nayo sokoni. Unavaa kaptula, unaenda sokoni, mke wa mtu. Unaenda misibani, unaiba nyama msibani. Mke wa mtu. Sio lazima vyote vilikuwa pale ule vyote, vingine viache. Sio unatafuta unaenda na begi kwenye sherehe za watu, kubeba viporo vya watu. Hiyo sio aiba. Huo ni uchafu. Huo ni uchafu. Kumbe mpendwa, unapoingia tambua kwamba mimi ni nani na nina kila sababu ya kufanya nini ili maisha yako yaweze kuwa sawa. Pendeza mama, usiache kupendeza. Paka mafuta upendeze. Yaani hata kama ndani mkikosa kula, lakini mafuta ya kupaka yawepo. Mafuta ya kupaka yawepo. Usije ukashangaa unaingia ndani unatoka kama kenge. Unakuwa haina maana. Pendeza, paka lip balm, angel face, sijui kama kuna wigi, hata kama ni la milioni weka kichwani. Tokelezea. Wakere na wakere tena wale wote walikuwa wanasema kwamba hutafika mbali. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Peter na Sofia, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kumpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Sofia, unampokea Peter awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Semeni amina.
Amina.
Pete ya mwanamke achukue mwanaume. Pete ya mwanaume achukue mwanamke. Sofia, pandisha mkono kushoto.
Mwenzangu, pokea pete hii. Mwenzangu Salama, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu kwako na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu
Kuwapongeza sana hawa wapendwa wetu ambao wamefanya maagano yao mbele ya Mungu na sisi tukiwa kama mashahidi wao. Naomba tuwashangilie. Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda na uzao wao. Asante sana. Huu muda ni muda wa matoleo, mnakaribishwa.
Na kwa neema yako unapanga yote mawili kwa namna ya ajabu, kwamba kama vile kuzaliwa kwa mwili kunavyoijaza dunia, kuzaliwa kwa kiroho kuliongeze kanisa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Filibert Felician Muhasi na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Ndugu wapenzi, tumuombe kwa unyenyekevu Bwana awamiminie kwa wingi baraka ya neema zake watumishi wake hawa waliofunga ndoa katika Kristo, nao aliowaunganisha kwa agano takatifu, na kwa sakramenti ya mwili na damu ya Kristo awafanye kuwa moyo mmoja katika mapendo. E Mungu uliyeumba vitu vyote kwa enzi yako kuu, bila kutumia kitu, na kisha kupanga yote na kumuumba mtu kwa mfano wako, ukamfanya mwanamke awe msaidizi wa mwanamume asiyetengana naye, ili wasiwe tena wawili, ili mwili mmoja. Umefundisha ya kuwa uliyependa kuyaunganisha si halali kamwe kuyatenganisha. E Mungu uliyependa kutia katika maagano ya ndoa ishara ya sakramenti ya umoja kati ya Kristo na kanisa, umeweka wakfu kifungu cha umoja wa mume na mke kwa fumbo kubwa hilo. E Mungu uliyeagiza kwamba mwanamke aambatane na mume, ukawajalia tangu mwanzo ushirika huo ambao wala kwa adhabu ya dhambi ya asili wala kwa hukumu ya gharika kuu haukuifutilia mbali. Uwatazame kwa wema watumishi wako hawa waliofunga ndoa, wanaotazamia kuimarishwa kwa baraka yako. Upeleke juu yao neema ya Roho Mtakatifu, kusudi kwa njia ya upendo uliomiminiwa ndani yao wadumishe uaminifu katika maagano yao ya ndoa. Neema ya upendo na amani ikae ndani ya binti yako huyu Sofia, daima awafuate wanawake watakatifu waliosifika katika maandiko matakatifu. Moyo wa mume wake uwe na imani naye, amtambue kuwa mwenzi na mrithi mwenzake wa neema ya uzima, ampe heshima impasayo, ampende daima kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Na sasa, e Bwana, tunakuomba hawa watumishi wako wadumu imara katika imani na amri zako, wakae unyumba, watambulikane kwa tabia yao njema, Injili iwatie nguvu, wamshuhudie vyema Kristo kwa watu wote, wawe na baraka ya kuzaa, wawe wazazi waliokomaa katika fadhila, wote wawili wajaliwe kuona watoto wa watoto wao, na baada ya kuufikia uzee wanaotamani, mwisho waufikie uzima wenye heri na ufalme wa mbinguni. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Simameni. Amani, amani kwenu.
Usindikize kwa fadhili zako ulizoanzisha kwa maongozi yako, ili hawa uliowaunganisha katika muungano mtakatifu na uliowashibisha kwa mkate mmoja na kikombe kimoja, uwajalie wawe moyo mmoja katika mapendo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bi harusi na bwana harusi, naomba muiname vichwa. Mungu Baba wa milele awahifadhi katika umoja na mapendo kati yenu, kusudi amani ya